DS Online, unaweza kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya DS Online katika kitufe chako pendwa kwa hapo chini upande wako wa kushoto na kuweza kupata habari nyingine zinazokuja. Yeah, leo tupo na X2 producer Singeli Tanzania.
Ya, sasa bwana Maliki, tumeona umefanya kazi nyingi sana na kazi zote zinakuwaga nzuri, unahit nini mtaani, unajua mimi mwenyewe nimeanza kukusikia mtaani kabla ya kukuona, na tushakuona katika baadhi ya video, tumekuona katika video ya Dogodula, tumekuona katika video ya PK Sela.
Ana machache mengi sana kuongea na sisi. Kaa mkao wa kura. Nasikia Kidene alikuchukulia mwanamke ndugu yangu.
Ya, sasa ni msanii gani wa kwanza ambaye uliwahi kufanya naye ngoma na ngoma ikaja ikapanda yani ikakufanya ujulikane?
Yaani kimsanii msanii hapo, ujue msanii kama kina PK, kina Kidene, hawa ni wasanii wa sasa hivi ambao wanakuja hadi Swahilini sasa hivi wanasumbua. Ni msanii wa kwanza anaanza naye mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Alikopo anaitwa Dula 6 Bullet. Hata unavyomuona huyo Dulla Makabila, Dulla Makabila akachukua jina la watu.
Ah.
Safiria nyota kiufupi, yani kasafiria nyota. Safiria nyota.
Ina maana Dulla Makabila yeye kasafiria nyota ya nani? Dula 6 Bullet ambaye namsikia wanamuita Dula Bonge kwa maeneo mtaani kwao, si ndio?
Yeah.
Yeah. Sasa ukiachana na Dula Bonge, msanii gani ambaye umefanya naye kazi nyingi?
Kuna PK Mr. Konki, yani huyo PK, yani nikizungumzia PK, yani nikizungumzia PK, yani ni mtu mmoja mbadi sana, yani ni mtu mbaya. Yani huyo PK mwenye show zake nadhani unazipata vizuri. Yani PK yani kuna show zake hajawahi kuharibu hata siku moja, na performance nzuri, si unajua. PK Mr. Konki.
Ya, vizuri. Na PK ni yani kati ya wewe na PK nani ya kwanza ambaye alianza kumjua mwenzie?
PK ndo alianza kunijua mimi, sababu mimi niko na studio yangu hiyo ambayo nilikutajia inaitwa M Record, ipo Mabibo. Yeye ndo alikuja pale akanipigia simu siku ya kwanza akaniambia, "Joa, vipi mwanangu X2?" Nikamwambia baridi. Hapo nyewe ndugu yangu mimi nisharekodi studio kibao, si unajua. Sema nitaka nije kwako kuachia ngoma tu nibadilishe upepo, si unajua zile. Nikamwambia kama unataka kubadilisha upepo penye mbona dua tu. Akaniuliza unarekodi shilingi ngapi? Nikamwambia ukifika huko sitaongea vizuri. Akaniambia hivyo, nikamwambia basi, nikamwelekeza mtani kwangu sehemu fulani sehemu fulani. Mabibo ukija utanipigia simu. Nimekaa kama siku ya kwanza, siku ya pili, PK akafika pale Mabibo akanipigia simu, nipo Mabibo mwisho hapa. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu? Nikamwambia baridi tu hapa wenyewe mbona fresh. Yaani wewe tu. Akaniambia basi njoo nipokee, nikaja kumpokea hapa, tukaenda pale studio. Tukarekodi nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Njoo Ufanywe Maombi ile.
Ya, hiyo naipata.
Njoo Ufanywe Maombi akarekodi ile, si unajua? Tukaiachia Njoo Ufanywe Maombi. Yaani kiuswahilini uswahilini ile nyimbo ilisumbua, si unajua? Watu wakaipitisha vizuri, si unajua zile.
Ya. Vizuri sana. Sasa sawa, tumeona ndio unafanya ngoma nini na nini, na kuna matamasha tamasha ya muziki mnene ya baadhi ya redio hapa nilio hapa Tanzania kama EFM labda na sehemu zingine. Tunaona wewe mwenyewe unakuwepo pale, maana mara ya kwanza kabisa tushazoea kuona wakina Duke pale, wakina Cisco Kiduku ambao ndio walikuwa wanaaniliu pale wanafanya, ila sasa hivi tunakuona hadi wewe mwenyewe unakuwepo nini na baadhi ya wasanii. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka wakakufahamu na wakakupata?
Yaani hilo swala sio hata la kuuliza. Haujui wakati kwa wakati. Hao watu unaowataja ni wakati wao kwanza ushapita. Yaani ukizungumzia X2, yaani ni mtu mmoja sana kwenye mabiti upo juu, si unajua? Yaani ukisema Cisco Kiduku, si ukisema nani, si unajua zile? Yaani hao watu hao wambidi wakae chini, yani hapo, wakae chini hapo kwenye mguu wangu.
Yaani hawakusumbui kwa lolote?
Asumbui, sisi tumeenda pale sababu na kazi yetu. Redio ujue inapenda mtu ambaye anafanya vizuri. Sababu kuna show zao tulianza kupiga funga mtatu, funga mtaa kwanza tulipiga Keko ambao nilipiga na PK. Ukiachana za Dogodoa, Dogodoa tulianza muda mrefu ndio ikaja funga mtaa nyingine ndio tukapiga na PK, si unajua tulipiga ile performance yetu ilikuwa nzuri. Wenyewe wakatuambia bwana PK unaweza. Maliki unaweza, na penyewe inabidi show zingine inabidi muhudhurie, si unajua.
Ya, vizuri. Sasa watazamaji wa DS Online wanapenda tena wajue mambo mengi kuhusiana na wewe. Ya, hivi ukiwa Maliki kama Maliki, ulishawahi kukaa ukawa na bifu labda na msanii yoyote wa Singeli?
Kibifu bifu mimi sina bifu na mtu yote. Yaani mimi kila mtu mwimba singeli mimi mwanangu.
Kwa ina maana msanii yoyote wa Singeli au hamna msanii yoyote ambaye uligombana naye, na msanii yoyote anaweza kaja studio kwako na akafanya ngoma?
Yaani wasanii wote wanaweza kuja kufanya ngoma, yaani sina upinzani na mtu yoyote. After mimi kwanza mimi napenda msanii aliyeko chini. Sababu msanii aliyeko chini mimi naweza nikamuinua.
Ya, jamani wasanii, mchangamkieni fursa nini kwa Maliki, maana ndio producer ambaye yuko juu sasa hivi na anakuja juu na anapiga beat nzuri. Kwa hiyo Msiumbe. Uko maeneo gani umesema?
Mabibo mwisho.
Ya Mabibo mwisho M Records pale, au namba zake hapo tutakuwekea, utachukua kwa ajili ya kuwasiliana naye kwa ajili ya kufanya kazi, au sio? Sasa Maliki bwana, tunakuona sana, ila wewe ukiangalia ni kijana na mtu kidogo unaonekana una heshima, si ndio? Sasa tunataka tujue, yani tunataka tujue watazamaji wa DS Online wanataka wajue hivi umebahatika kuoa au bado?
Bado nipo kwanza, sema na mwanamke ambaye naishi naye, si unajua?
Ah, ina maana uko na mwanamke, si ndio?
Na mwanamke naishi naye, sema sijaoa.
Ah, hujaoa na ila umefikiria mipango ya kuoa.
Mipango ya kuoa kama kawaida, si unajua? Yaani mipango ya kuoa lazima, kwa sisi watu wa Kiislamu lazima tuoe.
Ya, vizuri Maliki X2. Sasa tunataka tujue, sawa, tumealika watu, tumesema waje kwenye studio yako. Studio yako kuhusiana na mazingira ya ulipaji, mimi nataka sasa nifanye ngoma. Nataka nifanye ngoma, nataka nije kwako sasa nifanye ngoma. Fedha yake inakuwaje kuja kurekodi kama ngoma moja?
Sasa hiyo hapo makubaliano yetu sisi, mimi na wewe. Yaani hiyo ni siri ya kambi.
Ah, ni siri ya kambi. Lakini unatuambiaje sasa katika ushawishi? Maana inaweza labda mtu ujipange au hata ukiwa kawaida unaweza kufanya ngoma.
Mtu yoyote anafanya ngoma, sema tu miamala yake mfukoni iwe nasoma.
Ya, sasa ni msanii wa aina ipi ambaye wewe unamuona anaweza akafaa, yani awe na vigezo vipi ambaye unaona anaweza akafaa kufanya ngoma katika studio yako?
Yaani msanii yoyote, yaani ukizungumzia msanii, tuseme msanii yoyote, sisi hatuna ubaguzi. Tukisema huyu sio anaimba hivi, anaimba hivi, sababu akija pale producer, maana producer kwanza. Producer ni msanii, yaani ni producer ambaye anaweza kumuelekeza msanii yoyote. Kama huyu anapita vibaya, mwambie bwana pita njia hii, pita njia hii, pita njia hii. Si unajua zile?
Ya bwana Maliki bwana, yani ukienda kwake na Yesu utafurahi kwa sababu ni mwelekezaji kama alivyotuambia. Kwa hiyo huwezi ukayumba yani katika kuimba, na tunaona hamna ngoma yoyote ambayo imeharibika, na mtu yoyote akifanya ngoma kwa Maliki inakuwa bomba zaidi. Sasa bwana Maliki, umesema ndio umefanya kazi na Dogo Dula, umefanya kazi na PK, Mr Konki, na hebu tuambie baadhi ya wasanii hata wawili watatu ambao ushawahi kufanya kazi zao.
Yaani wasanii wengi hata nikiwataja hapa itakuwa mtihani, si unajua. Wasanii wengine, yani wasanii wengi, wengine huwezi kuwataja sababu wasanii wengine nao wanajifanya jeuri jeuri. Kuwataja tutawapa brand tu.
Ah, safi sana hapo tumekuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo unaogopa kumpa brand mtu, yani hutaki kumpa mtu brand.
Kila mtu anabidi apambane kwa hali yake.
Hakuna kufagilia, au sio?
Hamna kufagilia. Utamfagilia nani? Si wenyewe kazi zetu nzuri wenyewe wanaelewa.
Sawa Maliki, tuangalie sasa mafanikio katika huu mziki wa Singeli. Wewe toka uanze kufanya ngoma nini na nini, uproducer katika huu mziki wa Singeli, tu hivi ni mafanikio gani mpaka sasa? Umepiga hatua gani mpaka sasa toka uanze mpaka sasa?
Hatua kubwa tu, sema sasa hiyo ndio siri ya kambi, si unajua. Vitu kama hivyo sisi watu kama sisi si watu wa kujiachia kusema mimi mafanikio yangu hivi na hivi, sema sasa nikakwambia tu, yani wewe mwenyewe hiyo ni siri ya kambi. Yani inabidi ujue kama siri ya kambi.
Lakini hatua umepiga.
Hatua nimepiga hatua kubwa tu, ndio maana napenda muziki. Sababu mtu ukiwa hujapiga hatua utakuwa unakata mafanikio. Lakini mimi hadi hatua nilopigia hapa siwezi nikaacha muziki sababu naukubali, unalipa vizuri, yani si unajua ni maisha yako, naishi fresh na familia yako, yani dua tu.
Mbali na mziki wa Singeli, hivi una ni producer ambao unaweza kufanya beat zingine zozote?
Yeah. Yaani biti zingine zinafanyika ni fresh tu.
Kwamba beat nyingine yoyote kama za hip hop, R&B, labda afro pop na muziki mingine unaweza kufanya.
Yeah, unafanya fresh.
Kwa hiyo tunaweza tukawalika na wao ambao wanaimba muziki mbali na Singeli wakaja kwenye studio yako.
Yeah, wanakuja fresh yani pamoja, si unajua? Haina kutengana, yani mambo kushirikiana.
Yeah, vizuri sana nani producer Maliki X2. Sasa Maliki X2 bwana, niligusia gusia kwenye yale mambo ya funga mtaa, muziki mnene. Mle bwana nahisi kuna changamoto. Unajua kuna hamna kitu ambacho kinakosa changamoto eh?
Yeah.
Yeah. Sasa katika zile issue za kwenda kule, changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Kule kuna changamoto sababu si unakutana na wasanii tofauti tofauti. After kila msanii unakutana naye, kila msanii ana brand yake. After sisi kwa sasa hivi sisi hatuangalii brand, si unajua. Yaani sisi kusema tuangalie brand tutapa vyeo. Sisi tukifika pale wenyewe wanaelewa, KO moja tu analala, si unajua.
Yeah.
Sababu sisi ni watu wabadi, watu wabaya. Tukifika pale ni show zetu.